Gilly Bonny Online TV.
Ni vitendo vya ugaidi na mauaji vinavyoendelea, kwa kweli mimi nalaani vikali sana. Serikali lazima iangalie. Hatuwezi kwenda kwa mtindo huu tukafikiri tunaendelea kujenga nchi yetu. Wamekufa watoto wadogo ambao wangeweza kuja kutusaidia. Mwanangu alikuwa na ndoto ya kuwa engineer baadaye, lakini inatosha.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Dodoma linaendelea kufanya uchunguzi wa tukio la kuuawa kwa watu watatu ambao kwa majina yao wanaitwa Milka Robert, ana umri wa miaka 12, huyu ni Msukuma aliyehitimu darasa la 7 shule ya msingi Chilohoni. Huyu ni mkazi wa Segu Bwawani iliyopo kata ya Nala, na mwingine anaitwa Fatuma Mohamed, huyu ni mkazi wa Maili Mbili, ana umri wa miaka 20. Watu hao walikutwa wameuawa kwenye chumba walichokuwa wamelala, huku miili yao ikiwa imeungua na moto. Pamoja na mwili wa binti aliyetambuliwa kwa jina moja la Micky anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 16, ambaye huyu ni dada wa kazi ambaye alikutwa sebuleni huku mwili wake ukiwa na jeraha la kupigwa na kitu kizito kichwani. Tukio hilo limegundulika tarehe 16 mwezi Septemba mwaka 2024 majira saa 9 mchana katika mtaa huo wa Segu Bwawani. Kama nilivyosema hapo awali, ipo kata ya Nala katika jiji la Dodoma, na chanzo cha tukio hilo bado kinachunguzwa. Pia katika tukio hilo, mama mwenye nyumba aitwaye Lusajo Mwasonge, mjasiriamali, ana umri wa miaka 40, mkazi wa Segu Bwawani, naye alijeruhiwa kwa kupigwa na kitu butu kichwani na anaendelea na kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, huku hali yake ikiwa inaendelea kuimarika. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linatoa wito kwa wananchi wa Dodoma, kama ilivyo utamaduni wao, kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha waliotekeleza uhalifu huu wanakamatwa na kufikishwa mahakamani. Mikakati ya jeshi la polisi kama ulivyosema, jeshi la polisi limekuwa likifanya operation, sio linafanya operation na misako. Linafanya hizo operation kulingana na matukio yanavyojitokeza, na operation zimekuwa zikifanyika, zinafanyika sana, sio kwamba hazifanyiki, zinafanyika misako ya aina mbalimbali. Lengo ni kukabiliana na uhalifu unaojitokeza kwa wakati huo.
Kwa majina naitwa Lazaro Mbise, ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Ni kweli mnamo tarehe 16 hospitali tuliweza kupokea miili mitatu ambao yote ilikuwa jinsia ya ke wenye umri unaosadikika kuanzia miaka 16 hadi 18. Miili hiyo imeweza kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia watu ambao ni mortuary, kwa sababu tayari ilikuwa ni dead body. Pamoja na hapo tuliweza kupokea mwanamama mmoja ambaye yeye alikuwa na majeraha mbalimbali, lakini jeraha kubwa likiwa ni maeneo ya kichwani, ambao mpaka sasa anaendelea na matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Mwanamama huyo aliletwa akiwa katika hali kidogo ambayo sio ya kuridhisha, na alipatiwa matibabu ya kibingwa na kibobezi katika hospitali yetu hii, na sasa anaendelea vizuri, lakini bado akiwa na majeraha.
Jirani yangu mwingine akanipigia akaniambia, bwana, kuna watu watatu wamefariki hapa nyumbani kwako. Nikamuuliza ni akina nani? Akaniambia tumemtambua binti wa kazi, ila wale wengine hatujawatambua. Imekuwaje? Akaniambia utajua ukifika. Kwa mimi nikaendelea na safari, nikawa nakuja, nimekuja. Baadaye tena wakanipigia kwamba askari wamefika hapa, wameingia ndani, wanaanza kufanya uchunguzi. Baada ya kufika pale wenyewe wakaendelea na shughuli, na mimi nikajitahidi kuendesha gari. Saa 1 nikawa nimefika nyumbani kwangu. Nilipofika Nikaomba wanionyeshe tu kwa sababu walishaniambia kwamba kuna watu watatu wamefariki. Nikaulizia binti yangu mdogo anaitwa Karen, nikamwambia Karen ni mzima ndio aliyefungua mlango. Na nilikuwa najua pale nyumbani walikuwepo watu watano. Yaani mabinti watatu, wawili wakubwa na mmoja ndio mdogo aliyekuwa na mahafali yake tarehe 14. Fanya mtihani juzi tu, tarehe 12 ndio alimaliza mtihani wake. So, basi nikajitahidi nikaingia ndani, nikaenda nikaona ile miili kule ndani iliyoungua, kwa kweli hawezi kutambulika kwamba yupi ni yupi, ila kwa sababu ndio waliokuwepo kule chumbani na binti wa kazi alikuwa ameburuzwa mpaka pale sebleni, nikajua kuwa ile miili ni ya watoto wangu. Lakini wakati huo mke wangu naye kumbe alikuwa ndani. Sasa nadhani kwa sababu ya zile purukushani labda walimpiga akawa amezimia, sijui. Akiwa mzima atakuja kutueleza, lakini sijui kilichokuwa kimempata. Kwa hiyo nikiwa njiani walinipigia wakaniambia, bwana mke wako naye yuko na hali hii. Nikamwambia basi fanyeni mchakato, pelekeni hospitali. Kwa hiyo wamemleta hapa hospitali kwa matibabu, ambako ndio anaendelea na matibabu mpaka sasa. Sijajua ana hali gani kwa sababu sijafanikiwa kumuona. Mimi nilipotoka jana jioni, nilipofika pale polisi pia walinichukua, nikaenda hapo Central, wakanichukua maelezo mpaka saa 7 nikarudi kule nyumbani Nala, ambapo nilikuta watu wote wameshatawanyika, hapakuwa na mtu, nyumba ilikuwa imefungwa, kwa hiyo nililala pale nje. Lakini ndio hivyo, mtu aliyevamia nyumba yangu.
Pole sana.
Nasikitika sana kwa kweli. Sijajua alikuwa anataka nini, sijajua. Sijawahi kuwa na uhasama na mtu yeyote. Sisi pale Nala ni wageni, tuna miezi 6 tangu tumehamia pale. Kwa hiyo sijui kama kuna mtu nimewahi kumkwaza au familia yangu labda wamewahi kuwakwaza nikiwa sipo, sijui. Lakini majirani zangu wanasema hapakuwa na mgogoro wowote, hatuna mgogoro wa ardhi wa namna yoyote. Na kabla ya hapo tulikuwa tunaishi maili 2, tuliondoka tu kwa amani, tukaamua kuhamia kwenye kibanda chetu kule. Nafikiri ndivyo ilivyotokea. Ndivyo ilivyotokea, lakini kama
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.